Bana, hii hapa ligi ambayo Zuchu ameingia this time, watu wengi wanasema hawadhani kama Zuchu ataweza kucheza vizuri kabisa hii hapa ligi kwa sababu huyu mwanamke ni bab kubwa. Unajua hadi sasa hivi Zuchu amepambana na wanawake mbalimbali ambao wamejaribu kumuiba Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na of course tumemsikia Fantana, lakini pia tumesikia wanawake mbalimbali, na hapa mwishoni kuna huyu dada anaitwa Rita. Rita alijitahidi kumchanganya sana Zuchu na vitu kama hivyo, na tumeona jinsi ambavyo wamegombana sana huko mtandaoni, wamerushiana maneno na vitu kama hivyo. Na Rita kikweli kabisa ni mzuri, lakini ni mwanamke wa kawaida, sidhani kama amemshinda sana Zuchu uzuri na vitu kama hivyo. Na Watanzania kuna muda wanasema hapana, Zuchu ni mzuri zaidi ya Rita. Rita ni ukimchunguza vizuri ni kama ni mwanamke wa kawaida kabisa. Sasa bana, jana hapa kuna video moja inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege, alikuwa anaelekea Nigeria kwenye harusi ya Jux, na ukiangalia kwa pembeni pale kuna mwanamke mwenye aibu, mwanamke mzuri, ana rangi nzuri kabisa imetulia pale, na msanii Diamond Platnumz alikuwa anamrekodi kwa kuibia sana. Sasa Watanzania wakawa wanajiuliza kwamba huyu mwanamke ni nani na mbona ni kama ana aibu sana na vitu kama hivyo. Sasa baadaye moja kwa moja Watanzania wakagundua kwamba pengine Diamond Platnumz alikuwa anatutambulisha shemeji yetu hivi hivi kwamba huyu ndiye mrithi wa Zuchu, kwamba huyu ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Na sasa hivi inasemekana kwamba kila sehemu ambayo Diamond Platnumz anakwenda, basi moja kwa moja huyu mrembo lazima aweze kuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema kama huyu ndiye mrithi wa Zuchu, mbona Zuchu ana kazi ngumu sana? Kwa sababu kikweli kabisa ukimwangalia huyu dada utaona uzuri wake, na sidhani kama ni Mtanzania kwa sababu ana rangi fulani vya amazing. Na watu wengi wanasema hapa Zuchu ni bora tu anyoshe mikono juu aseme kwamba Diamond Platnumz endelea naye, kwa sababu huyu dada ni ligi nyingine kabisa, ni mwanamke mrembo na ni tofauti kabisa na wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Pengine huyu mwanadada ana hali fulani ya classic. Sasa Zuchu sijajua sasa hivi ana hali gani, na watu wengi tayari huko mtandaoni hadi this time wameanza kumfananisha Zuchu pamoja na huyu dada. Wanasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz amejipatia. Na unajua baada ya Tanasha Donna, msanii Diamond Platnumz ni kama alikuwa hana jicho zuri tena, lakini this time Diamond Platnumz amerudi kwenye jicho lake lile lile la kuchagua wanawake wenye mionekano fulani hivi ya Tanasha Donna, ya Hamisa, ndio ambao Diamond Platnumz anaohitaji sasa hivi. Sasa Zuchu ni kama hana kazi tena kwa Diamond Platnumz. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia huyu hapa dada unayemwona hapa na Zuchu nani ana muonekano mzuri zaidi. Mimi na wewe tukutane hapo chini kwenye comments. Nikushukuru sana na see you next time.